Kwa majina naitwa Bahati Yohana Kiajoba, ndo mwasisi wa VICOBA Zuia Rushwa. Tuko hapa leo, tuna event yetu kubwa kabisa ya kukutanisha wanachama wote wa VICOBA Zuia Rushwa. Tukikutana tunajadiliana, tunabadilishana mawazo, nini changamoto zetu, tunazitatua vipi kwa pamoja. Kwa hiyo kabla tujafunga mwaka Disemba, huwa kila mwezi Novemba wiki ya kwanza tunaonana, tunafurahishana, tuna enjoy kama hapa, tunafundishana biashara, tunabadilishana mawazo kama vikundi vyote vilivyo chini ya taasisi ya VICOBA Zuia Rushwa. Sisi tunaita Zuia Rushwa kwa sababu tunataka VICOBA tuwape watu maana halisi ya VICOBA. Tutoe ubadhirifu ambao watu wengi wanatumia kupitia fedha, lakini pia tuweze kupambana na rushwa kwa kusaidia serikali katika janga hili, kwa sababu rushwa nyingi zinapatikana kwenye pesa. Kwa sisi kama taasisi ya VICOBA Zuia Rushwa tumeamua tuite VICOBA Zuia Rushwa ili tusaidie serikali kwa 90% kabisa ya kupambana na rushwa. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema palipo na rushwa hakuna maendeleo. Sasa ili sisi VICOBA Zuia Rushwa tuwe na maendeleo, lazima rushwa tuikane kabisa. Tuna VICOBA vingi na imani watu wengi wanajua taasisi za kifedha ziko nyingi, lakini taasisi ya VICOBA Zuia Rushwa kwa kweli tumepata watu wengi, lakini pia tuna watu wa aina tofauti. Kuna wafanya biashara, kuna wafanyakazi, kuna watu mbalimbali, wa mama wa nyumbani. Tunawafundisha, tunawaelimisha ili nao waweze kujikwamua kiuchumi kutoka hatua A kwenda hatua B, lakini pia wale hatua B waende hatua nyingine zaidi. Karibuni sana VICOBA jamani. VICOBA sio vile ambao VICOBA watu walikuwa wanaijua. VICOBA ni mama fulani wanakaa nje kibarazani wanafanya VICOBA. Hii VICOBA jamani tumekuwa. VICOBA sasa hivi ni kama mnavyoiona. Huyu ndio CEO mwenyewe na wanachama wake mtawaona leo wanafanana kabisa na maana halisi ya VICOBA.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Kigosi, niko VICOBA Zuia Rushwa. Kawaida kila mwaka katika VICOBA Zuia Rushwa huwa tuna mkutano wa mwaka ambapo tunakutana vikundi zaidi ya 25 ili kuweza kubadilishana mawazo katika nini ambacho tunakifanya kwenye VICOBA, kwa sababu faida ambazo tunazipata katika VICOBA Zuia Rushwa, VICOBA Zuia Rushwa unakutana na watu tofauti tofauti, wafanyabiashara, wafanyakazi na kadhalika. Kwa hiyo sasa kwa upande wangu mimi VICOBA Zuia Rushwa imenisaidia sana kwa sababu mimi nafanya kazi serikalini. Kwa hiyo yani unakuta nilipojiunga kwenye VICOBA hivi vya Zuia Rushwa vimenifungua macho na natakiwa kufanya kitu gani, nisitegemee tu kazi. Kwa hiyo kwenye VICOBA Zuia Rushwa nimefanikiwa kufungua biashara tofauti tofauti ambazo mpaka sasa hivi nimeshazisajili na ninaendelea nazo. Asante.
Kwa jina naitwa Magdalena Christopher Kabepela, ni mwanachama wa VICOBA Zuia Rushwa. Leo ni siku yetu ya furaha ambayo watu watakuwepo hapa kujifunza, kuburudika. Tunawakaribisha wote.
Naitwa Mariam Chipile, ni mwanachama wa VICOBA Zuia Rushwa. Leo ni siku yetu ya kujidai, ya kunywa, kucheza, kufurahi. Tunakutanika pamoja kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kufurahia siku yetu ya leo. Tunakaribisha yoyote ambaye anahitaji kujumuika na sisi. Karibu sana mwakani tena na tena na tena na tena.